Wanaume wenye magubu wakati mwingine wanawapa hila wanawake. Mwanamke ameingia kwenye nyumba, lakini mwanaume huyo huyo si ajabu akaitwa na ndugu zake. Unajua ndugu wanajuana, wanajuana kiti mtekeo upawa na mwiko.
Kwa tena wajuana kwa marefu.
Unajua, anaambia ndugu yangu, unamuoa yule dada, yule dada muungwana, yule dada mpole, yule dada hana maneno.
Hilo najua Mariam.
Ndugu yetu tunakujua wewe una gubu. Alafu wenye gubu pia huwa wachoyo eh.
Mama yangu, mama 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 mama. Mama Mariam, ishi hapo hapo. Gubu.
Unamkuta mwanaume dada ana gubu, yani mwanamke yeyote unayeniangalia, kama umeolewa na mwanaume ana gubu, mimi nakupa pole sana, na kama mpaka leo bado umemvumilia pia nasema hongera sana, naendelea kumvumilia, ila mrekebishe. Hivi hujawahi
Asemi akamaliza.
mwanaume atakwenda zake msalani, si hapo kaanza eh? Wewe tabia mbaya, nimekwambia toka jana ufanye hiki hujafanya. Mwanamke anambia basi mume wangu yamekuisha, nisamee, sitarudia.
Yameisha.
Sio hivyo, anakwenda zake msalani.
Anarudi.
Akirudi kitandani, akipanda sogea huko, anaanza tena
Nuko. Mimi nakwambia kwanza najuta kukuoa wewe. Niliambiwa mimi wewe sio mwanamke, ufai wewe, mwanamke yenyewe wewe, mwanamke yenyewe una heshima, mwanamke ufanye nini hivi? Hapo kiuliza kosa lenyewe dogo.
sana
Kachelewa labda kupika. Huwezi jua changamoto za mkeo zinafanya achelewe kupika, labda mkaa umeloa, labda gesi ndani ifanye nini imekwisha, au labda alikuwa akapata udhuru wa kumpeleka mtoto hata hospitali kliniki, ndio maana leo amechelewa kupika.
ya imekwisha. Ama kalala kachoka, mwanaume ni binadamu ndugu yangu, hatumii petroli, hatumii dizeli, anatumia msukumo wake wa damu.
Atumie petroli wala dizeli. Kabisa Mariam.
Kasema ngoja nijipumzishe, tumesimama, usingizi umempitia. Mwanaume kaambia mimi saa moja nikirudi nikute viugali vyangu vidogo, kuna wana wenye gubu wanataka viugali vidogo vidogo.
Kama vile ngumi ya mtoto mdogo.
Ewa. Kukimbizana mitaani, wanaanikana hadharani. Wakishaanikana hadharani, mwanamke sasa naye ukimkuta naye ukute sasa wameoana, mke gubu, mume gubu.
Mume gugu.
Patamu hapo.
Patachimbika bila mundu, bila sururu.
Kumbe pazuri hapo, patamu hapo.
Patamu hapo.
Mwanamke anaongelea huku, mwanaume anaongelea kule.
Mwanaume anaogelea kule.
Wewe wakitoka pale mtaani wanafunga mtaa, basi mkute sasa mwanamke naye ana sauti kali, mwanaume ana sauti. Wewe nini wewe? Nishaishuhudia hiyo.
Mtu anakwambia ishi hapo hapo. Kwanza shukuru Mungu tu. Nimekustiri tu. Mtu wenyewe una mapengo. Una mapengo kama vile mahandaki.
Una nini wewe? Una nini? Nishashuhudia hiyo.
Kabisa mtari hiyo.
Kumbe mwanaume anamwambia wewe una nini wewe? Katika mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Si nikustiri tu. Si ushukuru tu Mungu akakujalia nani hiyo tu. Lakini mbona nani una wewe hata nani una wewe? Wewe katika nani nani?
Unaona?
Yule mwanamke sasa hana gubu, akapoa.
Ukatika mwanamke. Mwanamke una kichwa, kusikitika uwezi. Maneno hivi.
Mwanamke una kichwa kikubwa hata kusikitika uwezi.
Kusikitika uwezi. Unamwambia mkeo ana kichwa kikubwa, kusikitika hawezi.
Kuba kusikitika hawezi. Hebu niambie.
Hebu ndugu yangu mimi tusikitika kwa mtu ujue ni hapana vyepesi hivi.